Mke wangu. Kweli imebidi turudi mapema kwa sababu ya hizi hali mvua.
Leo naona mvua nyingi.
Mvua ilikuwa nyingi, lakini alhamdulillah mama tumempata yuko salama.
Alhamdulillah. Mume wangu.
Naam.
Si baba huyo?
Baba. Mbona yuko kwenye mvua?
Sasa sijui.
Hebu twende. Ana tatizo gani mzee?
Sasa sijui. Tena na
Bamkwe.
baba. Baba.
Tena amelala.
Baba.
Baba.
Umepatwa na nini?
Una tatizo gani baba, umejiweka hapa kwenye mvua?
Ninyi mmenipatia nini? Eh?
Kuna nini?
Kwa nini yule kijana anasumbua namna hii yule?
Kijana yupi?
Beka.
Ankufanya nini?
Yeye amenifukuza mimi nyumbani.
Imekuwa Beka nkufukuza wewe nyumbani.
Mimi ni wacheni na katika hiyo nyumba mimi sirudi tena.
Hapana.
Khalas.
Hapana.
Niwacheni.
Baba, afadhali Beka aondoke kuliko wewe kukaa hali hii.
Kwa nini afanye namna hii?
Ankufukuza Beka.
Mimi sirudi huko. Kama
Pole baba.
Baba, huwezi
mna mambo mengine ya
Naomba
kunyeshwa na
kuniambia
msamaha kwa
mvua.
mniambie.
niaba yake baba, nisamee mimi.
Wacheni nipigwe na mvua.
Nisamee mimi baba. Lakini turudi nyumbani.
Nipandishe gari hapa mimi niende zangu kwa Hadija. Haina haja kukaa hapa.
Hapana baba.
Sina maana yoyote katika ile nyumba. Yule mtoto mko kunisumbua mimi, mtu mzima na akili yangu.
Baba, twaomba radhi,
Baba nakuomba.
Yeye ananitupia vitu hivi.
twaomba radhi baba. Naomba radhi sana. Naomba radhi kwa hicho kilichotokea. Mke wangu.
Pole babangu. Naam.
Niombe msamaha kwa baba kwa niaba ya Beka.
Baba, tusamee sote.
Twende.
Mimi niwacheni.
Baba, twende. Twende nyumbani.
Niwacha huko, wacha.
Twende, twende.
Baba,
Huyo Beka
Sirudi huko.
nisikize mimi
atajua.
Mimi hamsikii maneno.
mwanao.
Baba twende. Huyo Beka atanitambua mimi. Ankufukuza wewe.
Kwa nini afanye namna hiyo?
Baba, twende nyumbani tafadhali.
Twende nyumbani, atanitambua. Twende nyumbani baba.
Twende baba.
Njoo baba, tafadhali ni kwa ruksa yako baba, radhi zako, twende nyumbani.
Twende babangu.
Mimi ameniudhi
Tusamee baba.
Niwie radhi baba.
sana yule mtoto, ameniudhi sana.
Basi twende, nisikize mimi mwanao baba.
Pole baba.
Nisikize.
Baba, mimi na wewe hatujai kuvunjana heshima baba.
Kwa nini afanye namna
Twende nyumbani,
Twende.
hii?
twende nyumbani.
Eh? Kwa mvua hii mimi natafuta gari.
Twende baba basi. Ingia kwenye gari. Ingia baba.
Sumbuana na jumba majumba manyumba gani? Ah. Lali hele.
Mume wangu mwepesi.
Pole sana baba. Kwako bwana. Huyu Beka sasa naona yeye alipanda kichwani.
Yuwavuka mipaka.
Twende. Twende.
Kule asikate, iwache gari iende.
Pole baba, pole.
Ah.
Pole baba.
Mimi nasikia vibaya sana.
Mume wangu Beka amevuka mipaka. Bora acheze kitu chochote kile, lakini asichezee babangu.
Mimi nakwambia hii kesi tutaimaliza hapa hapa.
Mimi leo atanitambua. Atanitambua huyu.
Pole sana mzee Majidi.
Ah, kaka mpauya kare. Salamu alaikum. Kaka, mbona avi mwamba mnaweza mkuya kare lero dzironi
Haya mambo ya kusumbuana ni ya nini? Eh? Lazima gani mimi nikae katika nyumba hii?
mkwamsoravi yu mzee?
Baba njoo hapa, haya maneno yaishe kabisa.
Beka, wewe nakwambia kila siku cheza na mimi, lakini usicheze na babangu.
Eh?
Nichezee mimi mpaka unipande hapa juu ya utosi nichezee, lakini sio babangu.
Sasa nkamwendani yu mzee mie?
Wamfukuza babangu kwa nini? Umemfukuza babangu kwa nini?
Mzee Majidi, nini kimetokea? Hebu tu
Huyu bwana mdogo yeye ni mpuzi sana huyu.
Ah,
Ametupa hizi nguo kutoka ndani, kazitupa mpaka huku na kunifukuza mimi, akaniambia nakaa hapa kufanya nini? Eh?
astaghfirullah, astaghfirullah.
Yeye hii nyumba ni yake yeye, hata si yako wewe.
Ah,
Yeye ndo mwenye kukaa hapa, yeye ndo mwenye maamuzi na ameamua mimi niondoke. Mimi nikashindwa kwa hasira ndokuwa nayo.
Hii nyumba yenyewe hapa baba huyu amfanya kustiriwa. Kila sana nataka huyu aondoke, kama si ndugu yake huyu angekuwa ashaondoka kitambo huyu.
kaka, haya maneno aliyoongea mzee Majidi ya kweli, kwa sababu Beka kwa kujua tabia zako wajitetea na nini hasa?
ake Mungu, yu mzee anabishanzo kaka. Iyu mzee mimi akaniambira akafwererwe kotiribe ive pesa vya mazishini. Mimi ngatuza pesa zangu mfukoni nkamba pesa yokanambana vya mazishini sambi anampangira anzo.
Beka baba yangu alinizana, hawezi kusema uongo.
Sikizeni niseme hivi.
Anaanza yu mzee, iyu kaka, yu mzee ataka kunifitinisha mimi na uwe yu mzee.
Tufanye namna hii.
Ake Mungu, yu mzee akafanya mazishini.
Hebu tusikizane wewe, tusikizane, wacha kulia na upumbavu uliofanya hapa.
Haina haja mimi niendelee kuishi hapa. Nipelekeni kwa Hadija Ngala huko, mimi nitakwenda kukaa.
Huyu mzee wataka kwenda wapi tena baba?
Mjukuu wangu tu yule hawezi kunitupa mimi. Kwa nini nishindane na huyu kinyangarika nyinyi mkiondoka?
Sasa uende kwa Hadija Ngala ndio mkosa nini hapa kwangu niende kwa Hadija Ngala?
Sasa kwa nini ananifukuza? Mimi sijui nasikia vipi.
Huyu mzee hizi hasira za kwamba hataki kukaa hapa ni kwamba Beka umemfukuza.
Sikamzora mimi kaka kaniamba na mazishini yeye na pia nauli nkauma.
Mazishi ya nani? Huwa anageuza maneno hapa. Unamgeuzia nani
Sasa mume wangu mimi uamuzi ni uno. Uamuzi ni uno. Mimi na babangu tutaondoka tukuache wewe na ndugu yako. Uamuzi wangu ni huo.
Kama mtakamuke mume ukani tu, lakini mimi sikamzore ye mzee ukani tu kama mnauka mwe.
Huo uamuzi huo wa kwamba aondoka sasa utasaidia nini? Hapa ni kuongea ukweli.
Naondoka nimwache Beka.
Kama mtu amekosea aombe msamaha huyu mzee, lakini mkiondoka itakuwa mmesuluhisha nini?
bana? Mimi ni mtu na heshima zangu na wewe nakuheshimu sana.
Nakuheshimu sana mzee, nakuheshimu sana Beka.
Huyu ni mtoto sana huyu. Eh?
Kama hao maneno umeyafanya, muombe msamaha huyu,
Mimi ye mzee sikamkosera mimi. We mzee ukana mbona
muombe msamaha huyu mzee.
Wewe umenifukuza hapa unataka nini?
mazishini we ukambona mazishini. Ukambona mazishini we mzee ukambona mazishini.
Nikaondoke mimi na mchezo.
Baba rudi rudi.
Kwani mimi nitashindana na huyu?
Huyu mzee yaondoka.
Aya bai baki mzee Majidi na gasire bai baki baki bai.
Muombe babangu msamaha Beka.
Na gasire baki.
Sasa ni msamaha gani huo unaoniomba mimi hapa?
Mpigie babangu magoti muombe msamaha, ni mtu mzima.
Eh? Ni msamaha gani huo unaoniomba?
Avia akaniamba mwenye na mazishini mpigire magoti gani ye mzee akaniamba mwenye.
Huyu ni babu yako. Muombe msamaha basi babangu yuenda zake, muombe babangu msamaha.
Avia gasire na gasire mai kake kwa maneno agasire.
Mpigie magoti babangu muombe msamaha.
Wewe hivi ndivyo ulivyofunzwa wewe.
Mimi nampigira simu baba maika mimi kaka unanionerewa bako mimi nampigira simu baba mimi nampigira simu baba.
Sasa hapa msamaha utapatikana vipi mume wangu?
Huyu tutaendelea kusumbuana huyu.
Ah, baba, mimi niwie radhi kwa hili. Na huyu mimi nakuhakikishia baba, huyu lazima aombe msamaha hapa kabla tuondoke, na akishindwa kufanya hivyo Beka yuondoka.
Bora.
Kwa hiyo namuita hapa Beka aombe msamaha, asipoomba msamaha hii nyumba yuondoka.
Mimi kama
Afadhali nilaumiwe, lakini Beka ondoka. Beka!
amenikosea sana huyu. Amenikosea sana huyu.
Beka!
Amkaka
Mimi mnafanya suasua huku na huku Mombasa huku.
Beka, mimi ni nani kwako?
ukaka
Huyu mzee wajua ndiye ambaye amenizalia huyu mke wangu. Kwa nini umfanyie vitu kama hivi? Kwa sababu hawezi kuwa huyu mzee hana akili timamu asingizie maneno. Sasa Beka, mimi msimamo wangu ni huu: kama hutomuomba radhi huyu mzee, hii nyumba utaiona pale.
Basi.
Tena fanya haraka sana. Sana.
Waondoka hapa, nibaki na amani na familia, kwa sababu nimekuvumilia kwa muda mrefu.
Basi.
Muombe msamaha huyu mzee.
Awena pole mzee Majidi nagasire kwa maneno mimi nagasire kwa maneno mimi.
Wewe sikiza nikwambie. Wewe wazungumza hapa tu, lakini hawa wakiondoka na baki na wewe unaanza tena upuzi wako.
Ah, baba, haya yameisha, ashaomba msamaha, yameisha. Na yakijirudia tena baba, huyu mimi namfukuza, hilo nishakwambia. Akafanya ujinga wowote namfukuza huyu.
Kwani asoyo ngoja nini hapa mume wangu huyu?
Haya.
Kila jambo lina suluhu yake. Hii suluhu ishapatikana, tutaomba kheri.
Ni sawa, mimi ni mtu mzima, sitoshindana sana.
Pole sana baba, pole sana.
Lakini uendapo itatokea tena kama hivi, hamtakuja niona mimi haswa. Mimi kwa kwenda ni kwingi. Ija mjukuu wangu Ngala iko kule, mimi napata tabu ya nini?
Basi baba na yaishe. Basi naishi baba.
La Manchester United. Let's work together.
Aya. Mule pole pole, aswa we Rahimu wewe. Mule pole pole, Aisha na Sokuya mtaganyaganya huo samaki, sawa eh? Mule pole pole, mkimaliza mniambie uongezee. Sawa? Haya, mimi niko hapa jikoni. Pole pole msifanye fujo.
We. Hebu sagara vinono eku. Vijana janani. Matsukuta mkono wa. Hebu reniku. Adabu sana mwana. Mwana chaiva mlia mara ngapi mwene? Tuwani bwana msine neno rorosi. Mlia mara ngapi mwene kwa siku mwene? Ana chadide lakini ndani momo mwazi futura futura vidani vinzi wenda kwa shakona kulia. Taushiba iba mimi na kaka nkulia muma sije neno nyumba iba. Mama sono neko kweli kweli iba nani? Kwanza ili mkogo ili nalia sana ili. Hebu we. Hebu ritani wo mnakuta nani sima yani. Uwe kwanza uwe chijeli babu uwe ndo kudzenda unani umenza kula upiga kofi sambia mpaka nkubwage. Nani eva?
Be. Kuna nini na watoto lakini? Ha?
Una nini na hawa watoto wangu hapa ndani ya nyumba? Beka, mimi nilitoka kwenu kuacha kunyanyaswa, unkuja nyanyasa watoto wangu. Una nini lakini Beka? Eh?
Ngamba tena nasikira nzara ngamba richanile to chidona nami.
Chidana hiki ukioni kama kidogo cha watoto? Eh?
Avyakalia sasa hivi sambi yenye sani ano anache lakini
Hata wakila kuna ubaya gani Beka? Hata wakila kuna ubaya gani? Sikiza nikwambie Beka. Mimi sitalea mijidume miwili ndani ya nyumba yetu. Hamujui tupata vipi chakula, hamujui pesa napata wapi, kisha alafu uje unyanyase watoto ndani ya nyumba. Beka, nataka uondoke ukajitafutie kula. Babako na mamako wako hai. Nenda kwenu ukale. Kama hakuna kulala kuja kulala so kama kawa kama dawa.
mege mwana namba maneno gosi mbere ano anache na ndani heshimu vivi kama kubisha maneno gosi.
Kwa kuwa wewe nani? Wewe nani? Eh? Wewe ni prince ama queen?
Tuchukueni chakula kija tukale ndani.
Sijui queen wala king.
Ilo upati. Ilo basi.
Angalia sasa. Adharauliwa mpaka na watoto wadogo. Mpaka watoto wadogo ambaye wana miaka yako, wale wote miaka yako, wote watano wale miaka yako wewe. Eh? Watoto pia kudharau. Utakuwa wapi wewe ukakambe mwana wa chupani? Akitoa kila atakapotiwa ndani ya chupa atoa kidole. Watakaje wewe? Watakaje Beka? Nenda ukatafute kidheri cha shilingi 20 ama cha shilingi 40 ule. Kuna kibanda pale kwa kina Popo. Anenda kale. Sisumbuli watoto wangu, sinyanyasi watoto wangu. Enuka.